Kudhibiti matumizi ya fedha kwa wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa humu nchini, huku mgombea urais akitakiwa kutopitisha matumizi ya shilingi bilioni 4. Sasa IEBC inasubiri mwongozo kutoka bungeni, huku ikisema kwamba wabunge wanasuasua kupitisha mswada huo kuwa sheria. Mwanahabari wetu masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi anaripoti zaidi kutoka Mombasa.
Huku kipenga cha raundi ya mwisho ya mbio za siasa kikipulizwa, tume ya IEBC sasa inajiandaa kutanua misuli, kudhibiti maandalizi na upigaji kura mwakani. Kwa sasa IEBC imeweka mikakati ya kukutana na vikundi muhimu katika sekta ya uchaguzi. Leo IEBC iliandaa kikao na wanahabari. Hapa IEBC ikiweka peupe kuwa imechapisha sheria zitakazotoa mwongozo wa matumizi ya fedha katika kampeni kwa kuweka viwango. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mgombeaji wa urais hatatumia zaidi ya shilingi bilioni 4 katika kampeni. Gavana, seneta au mwakilishi wa kike hatatumia zaidi ya shilingi milioni 120. Anayekitamani kiti cha ubunge hatazidisha shilingi milioni 100 katika kampeni zake. Mwaniaji wa kiti cha MCA hatatumia zaidi ya shilingi milioni 20. Vigezo hivi vinategemea maeneo watokayo, huku viwango vikubwa vikitumika na wanaotoka kaskazini mwa nchi.
The penalties that go with the breach of the going outside or the expenditure limits, which includes a fine or imprisonment.
Hata hivyo, huenda mpango huu wa IEBC ukadumaa iwapo bunge halitaupitisha haraka iwezekanavyo.
Campaign financing regulations were prepared in 2016 and they were shared then with Parliament on the 25th of July 2017. Days ago, we reminded Parliament that can you please then pass these same regulations. So we did not generate any new regulations.
Badala ya kushinda mkizungumza maneno mingi ambayo haina maana, anzeni kufundisha Wakenya what is called voter education.
Kadhalika, IEBC inataka fedha za kutosha kwa maandalizi ya uchaguzi ujao, ikidai shilingi bilioni 26 ilizopewa hazitoshi. Wafula Chebukati akisisitiza shilingi bilioni 40 ndiyo bajeti hitajika.
Activities like mass voter registration, which require 30 days, it means we have cut down to 15 days. We expected to cut down on the staff at the polling stations. This amount we're asking for is actually the bare minimum.
For a long time, you will see that we've been concentrating on prosecuting junior officers, especially police officers, but we are not looking at the issue of command responsibility.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inasema inaweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao utaenda pasi na bugdha. Hata hivyo, inasema iwapo yatatokea matatizo itahakikisha yameshughulikiwa vilivyo, kwani kila tatizo litakuwa la aina yake. Kadhalika, IEBC imesema itafanya kazi na vitengo vingine vya usalama na vinavyohusika na uchaguzi kuhakikisha kila kitu kitakuwa shwari. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Kennedy Mureithi, anapunga unyunyu tu kando kando ya bahari katika mji huu wa bandarini.